Nikuta ametupikia, wakajuana, mambo ikakuwa sawa. Lakini jioni nikihome, mamangu aliniita na hapo nyuma ya nyumba. Akaniambia, "Njeri, ngoja huyu waende, we tubaki na wewe Ulale."
Ndani. Ulale kwa ulale sasa na wewe ni bibi ya mtu.
Nilale huko. Nikamwambia hapana mamu, unajua huyu mtu ni mgeni, hajai kuja huku Na atapotea na tu naweza wekwa aje na mwanaume mwingine nikiwa na matiti hizi zangu zinamwagia mtu maziwa, niende na niko na mtoto mdogo?
Atapotea.
Kwani mimi sifanyi, akili yangu haifanyi kazi? Wewe ndio umepewa date na kesho urauke uende kwenye umeambiliwa uende, sijui ni wapi. Mi nikalala, nikalala na kulala hiyo kitu nikalala ikiwa inaniuma, ikiwa inaniuma. Na turudi pale nyuma nyuma kidogo. Kwa hiyo site nikaanza kuendelesha mahali walifikisha. Nikajengea mama, Nikajengea mama yake.
Msamaria mwema.
Saa hiyo usisahau hata brother yake anajenga, na nilimwambia we fanya bro, fanya hivi, jenga, nikikuja na sementi mbili na kurushia
Moja.
Nyumba ikakuwa kukakua boma, ile nyasi nilikuwa naomba itoke imetoka. Hakuna mwenye ako na nyasi na hakuna mwenye ako na rumu moja, ni rumu tatu. Mi si mkaba kama wao ati nitamloga, hapana. Lakini Mungu aliye juu anajua jasho langu na anajua mapenzi yangu yenye ilikuwa na hiyo nyumba. Nikijenga nyumba, nia yangu ilikuwa ya kufagia, na nikamwambia, wacha nikwambie Baba Pure, mimi nikijenga hiyo nyumba, hizo nyumba kwao, nilinenewa na Mungu, nikaambiwa mimi nitakuwa gogo gogo ya kuwavukisha mwezi wa pili. Huyo mwanamke sijui ni nini ilimshika. Alitoka duka zote zenye wakikuja na bwana yake wananunuaga, akakuja ile duka niko.
Aya.
Shika hii 200 unipee change. Kumwangalia hivi nikamwambia duka ni mingi, enda na hapo nje utafute duka ingine, umekosea duka. Kumwambia hivyo nachota hivi kikitu kinaanguka kikiwa kinalia, nikaona kikitu kinakaa doli. Akawekelea hapo kwa meza. Akarudisha tena,
Kuchota.
Katoa kikitu kinakaa ihongo ya ng'ombe hapa kwa kidonda, akafanya hivi, akatoa kikitu kinakaa hii gogo hii inaenda hii iko na neki ya white.
Hello, habari yako?
Mzuri sana.
Naona umetulia. Wewe pia ni team short hair kama mimi.
Eh, kabisa.
Hey, kushuka nywele saa ingine inachokesha.
Mi ilinichoza.
So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu kusikia stori yao. Iwe ni ushuhuda, iwe ni kitu bado mtu anapitia, maana unajua kwa hii society imefika mahali watu hawajaliani, watu hawapendani.
Kabisa.
Hata ule anakupenda unapata anakuendea nyuma, inaitangwa kustab in the back. Ikuwe ni familia, ikuwe ni mpenzi, unapata mambo yanafanyika. Lakini kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Anjeri. Naishi huku Kiganjo.
So Ann, kila mtu ako na maisha yenye ambayo amepitia na yako haijakuwa rahisi. Kila mtu iko na special kivyake. Na kabla tuende sana, ningeomba utuambie safari yako inaanzia wapi, umegrowia wapi, maisha yako tu inaanzia wapi?
Mi nimezaliwa Gatanga na nilizaliwa nikiwa mtoto wa kwanza na mamangu akaaga akinizaa.
Oh.
Sasa kukaakaa, babangu alioa mama mwingine.
Nikiwa tu mdogo. Na huyo mama nampenda sana sana, amenilea kama mtoto wake na akapata watoto wengine wawili vijana na amenilea kama mtoto wake hadi wa leo. Mi hata nilikuja kuambiwa baadaye nikiwa mtoto mkubwa, hata nikiwa nimeoleka ndio nilikuja kuambiwa na huyo mama, unajuaje mi sikuangi mama ya Mama yako.
mama yako.
Mama yako ni mama ni fulani, ni kwao kwa kina mama yenu ni place fulani. Unaonaga tukienda kwa shosho yenu, unaonaga tunaendaga kwa shosho wawili, yule shosho mmoja kwa kina shosho wetu ni Maragwa. Sasa tunaenda na kwao pia ni Maragwa area moja, lakini tukienda tunaenda kwa shosho huyu, tunaenda kwa shosho huyu, kwa shosho wote wawili. Sasa ndio aliniambia, unaona shosho yule wenu akiendoa, huyo ndiye alikuwa mama ya mama yenu.
Aya.
Mi nilishikwa na hofu, although hata wa leo sijaiamini ati si mama yangu, kwa vile amenishika na amenishikilia hadi wa leo, life yangu imekuwa smart juu yake, na Mungu ambariki sana.
Amen.
Hakunionyesha ati kunitesa, hakunionyesha jambo lolote ati nitofautisha si mamangu, hapana. Na hata wa leo saa hii ukitaka kumjua niguze hivyo niko hawezi ulizia wake vile anaweza niulizia. Ananipenda sana. So nilitoka huko nikaolewa Ithanga. Maisha ikakuwa ngumu kidogo, tukakaa vizuri, nikapata watoto watatu. Na hii maisha tu ya kung'ang'ana mpaka mahali ilinilemea sana, nikatoka. Alafu sasa nakaanga Kiganjo na watoto wangu.
So kabla hata ufike kupata watoto, tupeleke through Masomo.
masomo. Mi nimesoma.
Ukifika sasa ndo unapata ndoa, ilikuwaje?
Nilisomea shule ya nursery ya huko area ya kwetu inaitwa Gakoe. Nikaenda primary ya kwetu inaitwa Gathanje, Gathanje Primary School. Nikatoka Gathanje nikaenda Rwegetha St Mary, Rwegetha High School. Nikasoma hadi form 4. Nikatoka form 4 2010. Nikatoka kwetu after form 4 nikaenda kazi ya maid Kiambu, Kirigiti. Haya, sasa vile sikuendelea na masomo. Vile nilienda Kirigiti kazi ya maid, kaenda nikafanya fanya job kidogo, nikapata boyfriend.
Mbona unacheka?
Ni vile nilidanganywa. Nikapata boyfriend huko.
Mapenzi.
Mapenzi nayo, na sikuwa nimeona, sikuwa nimeyapata hapo mbeleni. Kapata boyfriend na tukakaa kidogo, nikatoka kazi, tukaoana huko huko tu. Tukaoana na tukakalishana. Mtu alienda maid sasa amekuwa bibi ya mtu. Sasa mi haya nikapata bwana huko. Sikukaa sana nje ati after kutoka Mtu alikuwa ameenda kazi.
Mtu alikuwa ameenda kazi.
After kufanya kazi kidogo nikapata jamaa alikuwa caretaker wa hiyo tu plot tulikuwa tunaishi. Nikawa ili tu, mapenzi yetu na yeye ilianza mahali juu mwenye alikuwa ameniajiri alikuwa msichana, hakuwa na bwana. Na sasa alikuwa ananiachia mtoto mdogo, anaenda sijui ni happy ama ni wapi alikuwa anaenda. Singine ananiachia mtoto. Kiniachia mtoto, mtoto ananililia usiku sana. Usiku nakuta niko fourth floor, mtoto analia, analia, analia. Caretaker ananihurumia. Anapanda anakuja kuniuliza, wewe msichana, mtoto ni nini? Tunabembeleza mtoto na yeye, tunabembeleza mtoto na yeye mpaka anafanya nini? Anatulia. Hapo ndio mapenzi ilianza.
Ya kuchungiana mtoto.
ya Kuchungiana mtoto wa wenyewe. Sasa tukapendana. Kupendana. Haya, huyu mama mwenye alikuwa ameniajiri ilifika mahali amelemewa na kulipa rent. Tukaenda ushago.
Kwenda ushago kwao nikaona kazi ni mingi sana. Nikamwambia vile kutakuwa ni kama next hii end month sitafanya kazi. Hapana, mi nataka kwenda nyumbani. Kwa nini? Saa hiyo nimeplan venye nitarudi huko Kiambu. Nikaenda nyumbani. Nikaenda nikachora na mama yangu, nikachorea wazazi wangu. Nikachorea na mama mwingine tulikuwa tunafanya kazi na yeye Kirigiti. Nikamwambia Wamose, nataka kurudi huko na mamangu juu hata nikubalia, we ujifanye ni we unanipea kazi. Piga simu na muongee na mamangu, useme mpaka unanilipa pesa ngapi, na nilipa 3,000. Juu hiyo time wenye walikuwa wanalipwa pesa mingi walikuwa wanalipwa 3,000. Na mimi nilikuwa nalipwa 2,000. Nikagoja majioni, kaambia madhe, madhe, unajuaje nimepata kazi na ninalipwa 3,000 na si Kiambu ni Ruiru. Utanikubalisha ama mtaongea na mwenye ananipea kazi, ananiajiri kazi? Haya, ndio mimi huyo nikapiga simu kwa Mose. Vile tu nilimwambia aongee, aseme ndivyo alisema.
Alisema.
Si mamangu akakubali. The following day nikajitayarisha mapema. By saa 6 nikatoka nyumbani. Nikaenda nikajitayarisha. Sasa mamangu anajua nimeenda kazi Ruiru.
Ruiru.
Saa hiyo ni wapi? Naenda kuolewa. Nilienda direct kwa jamaa. Lakini before nifike kwa boyfriend yangu kwa nyumba, akili nikiwa hapo Kirigiti Stadium, niliona wazazi wangu watanitafuta sana. Na hiyo time sikuwa mjanja sana wa simu. Niona nikitafutwa, si ni simu ninatafutwa nayo, ilikuwa kabambe ya Samsung. Si ni simu ninatafutwa nayo eh. Badala ya nitoe line nitupe line, mi nilichukua simu nikazima, nikairusha kwa kichaka na nikaenda kwa boyfriend kwa nyumba bila simu. Na nikaenda nikatulia huko. Nilimpata kama hayuko, lakini hakuwa anafunga nyumba. Nikaingia, nilikuwa najua lazima masaa ya saa 8 arudi kwa nyumba. Mi nikaenda kwa nyumba, nikapika chai, nilikuwa nimeenda hadi na maziwa, nikapika chai. Kwa muda kidogo tu akakuja. Akaniuliza, "Ai, ulikuja saa ngapi?" Nikamwambia nilikuja hata nimelalala kidogo, ni wewe nilikuwa nangoja, hebu kunywa chai juu ninajua hujakunywa chai. Hakunywa chai. Saa tukakaa tukakaa tukakaa, nikamwambia unajuaje, nitakaa huku kwako mpaka siku yenye nitapata kazi mzuri, mpaka nipate kazi ingine, hakuna shida, nitakaa. Tukakaa na yeye, kukaa si ni kama kuolewa tu.
Eh, ukikaa na mwanaume ni kaa kuolewa tu.
Ni kama kuolewa tu. After mwezi moja nikasikia ai, ni kama niko mambo hapa.
Mambo yanabadilika.
He, mi ninatapika. Ai, mi kitunguu vile iko. Ai, mi sitaki kukaanga chakula. Ai, mimi. Kumbe jamaa anajua ni mimba. Namwambia nipeleke hospitali yaki. Nipeleke hospitali sijui nasikia nini. Yeye ndiye alistukia akaniambia unajuaje hiyo ni mimba. Nikastuka. Akaniambia wacha kustuka kwa sababu mi nilikuoa. Ni wewe hujajua. Nilikwambia tukue urafiki na nikakutajia mara ya kwanza kukuoa ukakataa. Saa mimi ni Mungu tu aliniletea hapa. Alikuleta mpaka hapa. Juu ni haja yangu ilikuwa ya kukuoa na hakuna kazi unaenda, ukae hapa tulee, tuzae watoto na tulee. Sasa wewe ni mke wangu kutoka siku ya leo. Siku ya leo. Mimi nikakaa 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 nikakaa. Sasa nimekubali matokeo. Wazazi wangu saa hiyo wanajua niko kazi tu Ruiru, lakini simu
Haingiangi.
Haingiangi.
Na sasa hata kuna hata moja ya simu, hata una namba hata moja kwa kichwa?
Namba yao niko nazo kwa kichwa. Ya mamangu na ya babangu. Niko nayo, lakini sitaki kupiga simu, sitaki kutafutwa. Kwa sababu hiyo nilikuwa nimeona ni makosa nimefanya, kitu ya kwanza. So nikirudi huko si nitachapwa sana. So better nikae.
Nilikaa nikakaa, mimba ikafika miezi 4 ikielekea 5. Ndio nikawa nasumbuka sana kimawazo. Mafikira mingi sana. Nafikiria sana wazazi wangu, sasa hata nakosa amani. Ndio nilichukua simu ya huyo jamaa mzee wangu, nikaandika message nikamwambia, "Hi mom, ni Njeri, ni mtoto wenu Njeri, na mahali niko safe, niliolewa na niliolewa na Mkamba na niko na mimba ya miezi 5. Siko hali mbaya, niko mzima kabisa." Haya, nilikuwa nimeandika kukiwa Wednesday. Nikakaa Thursday. Friday jioni nikaona ni kama ujumbe haikuwafikia juu sijaona any reply. Nikachukua ile message, hakuvuta. Nikachukua ile message nikawaforwardia tena. Yo jioni babangu alipiga simu. Mamangu akapiga simu akaniambia, "Mambo Njeri, poa, unaendeleaje? Mzuri. Nilipata message yako na tulikutafuta sana na tulijua mahali uko, ni tulikuwa tunagojea useme mahali uko, lakini ulitupea wasiwasi sana. Na huyo mwenye amekuoa mkuje na yeye Sunday. Kama hamna fare mtuambie, nitamtumia fare mkuje tu tukuone na mkuje na yeye." Tukamwambia hapana, tuko sawa, tutakuja. Sunday ikafika, tukajitayarisha tukaenda hadi kwetu Gatanga. Vile tulifika kwetu, tulipokelewa vizuri vizuri kabisa na furaha. Lakini wakati tulikuta ametupikia, wakajuana, mambo ikakuwa sawa. Lakini jioni nikihome, mamangu aliniita na hapo nyuma ya nyumba akaniambia, "Njeri, ngoja huyu waende, we tubaki na wewe Ulale."
Ndani. Ulale sasa na wewe ni bibi ya mtu.
Nilale huko. Nikamwambia hapana mum, unajua huyu mtu ni mgeni, hajai kuja huku, Na atapotea na hatukuwa tumesikizana aje hivyo.
Atapotea.
We wacha niende, nitakuja. Nitakuja hata before nijifungue, nitakuja tuongee ongee. Nilikuwa nataka kwanza nimlete mumuone. Mi hakuna, mamangu akatukubalisha tu tukaenda. Mi sikurudingi tena. Nilienda nikakaa, nilirudi nikiwa nishajifungua mtoto akiwa na miezi 4 na huko kuwatembelea. Tukaendelea na life. Life ikakuwa tough sana kwa sababu tulikuwa tushatoka Kiambu, tumeenda Githunguri sasa na mtoto ni mdogo. Life ikakuwa tough Githunguri. Mzee amekosa kazi. Inafikia mahali nalala njaa. Na kwetu sijai lala njaa. Na jana ninanyonyesha mtoto. Napewa kazi ya kulima kulimia doma na huko chini.
We.
Nikiendea pesa kwa yule mama alikuwa amenipea kazi, nakuta hakukuja soko. Naenda nalala njaa. Kuna siku ilifika mimi nikasema jana nililala njaa, tena leo nilale njaa? Hapana. Mahali nilikuwa nimepitia shamba ya wenyewe, nikaiba malenge mbili mimi.
Haiwezi.
Ningojea watu walale usiku. Mimi nikaenda na gunia, nikaacha baba mtoto ya mtoto kwa kitanda. Mimi nikaenda aki, niliiba malenge mbili na haikuwa imekomaa vizuri. Mungu anisamehe. Alafu
Lakini ulikuwa umeona chakula.
Ai, nikaleta. Nikarudi tena huko, sikuwa na mafuta ya taa ya kupikia wala makaa. Nilirudi hiyo hiyo tu shamba ilikuwa na majani chai. Nikaiba tena makuni za majani chai. Mimi nikakuja nikachemsha hiyo malenge. Kwanza haki ya kuchemsha. Hiyo siku ndio nilikula malenge ya kuchemsha. Nikikumbuka kwetu mandizi yenye iko kwa shamba na chakula yenye iko kwa shamba.
Na hapa uko na malenge za wizi.
Kai haki kwa kina Doa wacha tu. Kai, kwa kina Doa wacha tu hiyo time. Haya.
Sasa tukaendelea na life, mimi nikaiba maleke, tukachemsha, tukalala. The following day Mungu akakuja, nikapata kibarua na nikalipwa. Nikaendelea na maisha hivyo, nikipigana na maisha, nikipigana na life kabisa.
Unang'ang'ana tu.
Nang'ang'ana mpaka nikajiintroduce kazi ya kufulia watu manguo ikaniinua sana. Kazi ya manguo Kiambu, Githunguri iliniinua sana.
Watu wa kufuliwa walikuwa wengi.
Eh, hiyo mambo ya kufuliwa hapo hapo, mimba ya pili ndio hii. Nikabeba. Nikaendelea tu na kung'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka nikajifungua. Kujifungua.
Ulikuwa unafulia watu nguo hadi ukiwa na mimba?
Eh, naenda nafua na nikiwa na mimba tu. Mzee saa hiyo ako kazi ya mijengo, saa ingine anapata, saa ingine hapati. Lakini customer wangu sikuwaachilia mpaka siku ya kujifungua. Nikajifungua. Mtoto wangu akikuja huyu wa pili akikuja kufikisha miezi 5, akiwa na miezi 5 akielekea mwezi wa sita, alikuwa anaelekea karibu mwaka. Baba yao akaitwa kazi kwenye alikuwa anafanya mbeleni kwa caretaker, kwa yule alikuwa amemwajiri kazi ya caretaker.
Pale mlipatiana.
Akamhitaji tena, akamwambia sasa hutafanyia Kiambu, utaenda Nairobi Umoja. Haya, akakuja akaniambia, nikamwambia kulingana na ile shida tuko nayo, bora usiajiriwe kazi ya 7,000 tena, kama ni 10,000 na wakupee nyumba the better. Wakajadiliana na akaenda. Saa hiyo ni 2015 ndio alienda Nairobi, alirudi Nairobi huko na akaajiriwa huko Umoja. Nikamwambia hutanibeba saa hii, wacha uende usettle, utanikujia. Mi niende ning'ang'ane. Nikamwambia juu kazi ya maguo sasa customer wangu alichukuliwa juu mtoto ni mdogo, mimi na sijui na utalipwa mwisho wa mwezi na umeenda na umeniachia tu ngiri moja. Unaona hiyo site ulikuwa unafanya, enda uongee na huyo madam uniache hiyo kazi ya mjengo wapi hapo. Nitakuwa napeleka huyu shule, huyu mkubwa shule na huyu mwingine nitakuwa napeleka daycare. Mi nawachukua 5 tukienda nyumbani. Alifanya hivyo, kaenda akaniongelelea, nikaanza kazi ya mjengo. Nikafanya sasa, yeye ameenda Nairobi, ameniachia kazi ya mjengo. Nikang'ang'ana kazi ya mjengo, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana.
Sasa kwa mjengo unafanya nini?
Nilikuwa tunabeba cement mpaka huko wenye wanafanya plaster. Saa ingine naambiwa hizi rooms zimeisha, fagia hiyo mchanga. Nikaendelea na kufanya. Wajaluo wengine walikuwa kwa hiyo site, walikuwa naweka ma wardrobe juu plot zilikuwa ni kama ni mara mbili. Side hii imemalizika inafanyiwa finishing ya wardrobe, hii ingine nayo inaendelea, so ni mahali popote ningetumwa. Wajaluo wengine ndio walikuja wakaona, hapana, huu mama anafanya kazi, nasi nilimuona huu mama na watoto akienda nyumbani. Sasa itakuwaje? Wacha tumtoe ile site, tumlete hii site yetu iko karibu kufanya nini? Kuisha, atufagilie hii kazi ya mbao, hii mahuti ya mbao ya hizi zenye tunafanya za wardrobe. Kwa kazi unaona sasa imekuwa nyepesi. Nikafanya, nikaendelea na kufanya. Sasa mwenye alikuwa amesimamia hiyo site alikuwa mwanamke. Na sikujuanga alikuwa anataka huyu mzee wangu akiwa kwa hiyo site, sikujuanga. So ile wivu ikampata juu nimehamishwa na hawa, ananipea kazi mzito na wale Wajaluo wananipea kazi rahisi. Wananiletea lunch mpaka huko, wananiambia usiende lunch, tunakuletea. So huyu mama mwenye amesimamia site alichukua simu kapigia mzee wangu kamwambia, wewe ulituletea mwanamke wako hapa na ni kama amechukuliwa na hawa Majaluo. Akaongea mambo ya uongo ya uongo ya uongo ya uongo ya uongo kabisa, lakini unajua ukiwa kwa site unatongozangwa na mtu, ni wewe unajifanyanga Ni wewe unaamuanga kama utapendana ama hutapenda, lakini watu kwanza wanakutongozanga wewe ujifanye wewe ni wewe, ni uamuzi wako. Saa mimi hao mmoja alikuwa ameniuliza alikuwa amenianza kunitongoza hivi, nikamwambia hapana, hapo siwezi. Kama unanifanyia hivyo ili tukue urafiki, hapana, mimi ni bibi ya mtu na huyo mtu mnamjua. Nikawaelezea wakajua huyo mzee ni mgani, wakaacha. Haya, huyu naye mama unaona anapeleka maneno ya uongo. Ilifika mahali mzee alikuja usiku. Mzee alikuja usiku akachukua simu yangu. Sasa ni 2016. Akachukua simu yangu akakuta nimesave hao watu kwa simu yangu. Maneno ilianza hapo. Akachukua mmoja tu akaanza kuwachat wote wawili. Kunaye mwenye sasa alichati na yeye. Sijui nini mambo dia, poa, unaendeleaje, poa. Sasa unaona yule jamaa kama alikuwa ameniuliza na nimeanza kumuuliza mambo dia, si ataona ni kama nimeingia box. Atakosa kuchat. Wakachat, wakachat, wakachat. Mimi niko kwa kitanda nanyonyesha mtoto. Wakachat, wakachat, wakachat mpaka wakapeana date. Ndio alikuja kwa kitanda akaniambia, umbwa hii, malaya hii.
Aya.
Kazi yako ni kazi yako nilikupeleka site, kazi yako ni kuchukuana na Wajaluo. Nikamuuliza, sasa tena hizo ni nini? Akanidusia simu akaniambia hata date umeitiwa. Mimi unajua mimi nilikuwa nimesoma kumuliko. Nikuenda pale kwa message za kwanza pale pale walianzana kuchat, nilipata ni yeye alikuwa amefanya nini? Alimchati akiwa wa kwanza.
Ni yeye alianza conversation.
Ni yeye alianza conversation. Nikamuuliza, ni wewe umemuanza ama ni yeye amenianza? Kwa sababu hii mambo yote nilistop. Yes, hiyo ni kawaida. Lakini nani ameanza? Si ni wewe. Kwa hivyo hata hiyo date nimepewa, si mimi nimepewa, wewe ndio umejiitishia. Wewe ndio Utaenda.
Utaenda.
Mimi hiyo mambo ingine ya upusi siwezi fanya tena. Naweza wekwa aje na mwanaume mwingine nikiwa na matiti hizi zangu zinamwagia mtu maziwa? Niende na niko na mtoto mdogo. Kwani mimi sifanyi, akili yangu haifanyi kazi? Wewe ndio umepewa date na kesho urauke uende kwenye umeambiliwa uende, sijui ni wapi. Mi nikalala, nikaendelea na kulala. Hiyo kitu nikalala ikiwa inaniuma, ikiwa inaniuma. Na turudi pale nyuma nyuma kidogo, kwa hiyo site, wakati nilisikia hizo mafarakano, nilitokanga nikatafuta kazi ya hoteli. Vile nilisikia vile wanaongea na yule mumama nikajua, niliachanga mjengo, nikaenda kazi ya hoteli. So hata mzee akikuja alinipata siko kwa site, nimeshapata ya kazi ya hoteli. Ndio nilimuuliza mimi, hata vile nilisikianga conversation zako na huyo mwenye site, ndio nilitokanga kwa hiyo site. Na mimi mahali nafanya kazi hoteli. Tena mimi nabebanaga na hawa watoto wangu. Asubuhi ni mimi na mtoto, mtoto nimeshika huyu mdogo, nimeshika huyu mkubwa mkono, nimebeba huyu mwingine kwa mgongo, huu napeleka shule, mwingine napeleka daycare, alafu naenda kazi zangu. Mi naendanga kazi za date saa ngapi? Nitapata kazi za date saa ngapi? Na ile mashida niko nayo mimi.
Shughuli za date unatoa wapi?
Nikamwambia kwanza wewe, nikijua mimi vile nang'ang'ana na life na mambo yenye nimeacha kwetu, kwetu hakuna shida, ni mimi nimepata shida nikiwa kwako, nimelala njaa nikiwa kwako. Nikamwambia hata babangu saa hii aote aone ati ile shida napitia saa hii ama anipate, anaweza lia machozi na siwezi kaa hapa kwako tena, siwezi kaa kwako hapa tena. Haya, kukakucha. Bila kulikucha, mi nikitayarisha watoto hapo juu ya ile nililala na machungu, nikitayarisha mtoto mkubwa nikamwambia woi Moya, ufanye hivi, wewe uende shule. Sasa nilikuwa nampasi message indirect. We uende shule na mimi niende nitakukujia saa ingine, na mimi niende pale kwa hoteli nilipwe pesa ya jana na ya leo. Leo tunalala kwa shosho, hatukai hapa leo, lazima tulale kwa shosho. Nitakukujia na nitakukujia kama saa hazijafanya nini, kama saa hazijaenda sana.
Na mimi nikachukua watoto wangu tukaenda shule. Kumbe mtu ananifuata akiniomba msamaha, akiniomba msamaha juu amesikia ninaenda. Mimi hata siongei na yeye, anajiongelesha, anajiongelesha. Nikapeleka mtoto wa kwanza wa daycare, kupeleka haya, nikaenda akinibebelesha tu. Nikafika shule, nikadrop huyo mwingine na nikatoka. Mtu ananifuata tu, ananifuata tu, ananifuata tu hadi kwa kazi. Nikiwa nimekaribia kwa kazi, nikamwambia wacha nikwambie, we mwanaume, hebu rudi nisikufanyie mambo ingine pale. Nikifika kwa ile hoteli nipate maji moto,
Unakumwagilia.
Ile kitu nitakufanyia utajua mimi ni nani. Akanishika mkono, nikamuuma, nikamwambia hebu niachilie. Malaya unafanya nayo nini? Unanibebeleza ya nini? Kwani malaya anabebelezangwa? Si wachane na mimi na uende ukatafute mwenye si malaya. Nimekwambia silali kwako, mi naenda nyumbani kwetu. Haya, nikaingia kwa kazi nikafanya, akaniachilia, nikaenda kwa kazi nikafanya. Lakini saa 9 vile ilifika, niliendea watoto, mtoto huyu wa shule juu nilikuwa namuendea, naenda na yeye hapo kazini. Kwenda nikaambiwa mtoto amechukuliwa na baba yake. Nikajijazia mtu hajarudi Nairobi, ako kwa nyumba. Nikarudi kazini nikafanya mpaka masaa yangu ya kutokelezea. Kutokelezea kupitia daycare, napata mtoto huyu mwingine hayuko. Nikaambiwa hata alichukuliwa ile masaa ya asubuhi tu. Mi siku sita sita mi nikaenda nyumbani. Kwenda nikakuta mtu asaa surrender. Amesurrender. Tukaongelelea hiyo maneno na ikaisha. Na tukaendelea na life nzuri. Tukaendelea tukaendelea, lakini huyu jamaa ile maneno haikumuisha, haikumuisha, haikumuisha. Aliendelea na ile maneno ya kunishuku, tunashukiana. Lakini mi nilimpatanga nikienda Nairobi, naenda na mshuku, napata msichana, nilishuku ako na msichana Mluhya. Unapata ma message, unapata wanapigania simu, unawapata live pia. Nikaona mi sitashinda nikijiforce kwa mtu. Tukaondokania mwaka moja, tukaachana mwaka moja. Hiyo saa hiyo ni 2016 ikienda kuisha. Nilirudi kwake 2017 ikiisha. Saa hiyo tumeachana, ako na mtoto mmoja na mimi mtoto mmoja. Mtu analea mtoto wake wake. Vile alafu 2017 ikielekea kuisha, tulirudiana, tukaongelelea hiyo mambo yote, ikaisha. Vile iliisha, nikapata hata nimepata mimba ya mtoto wangu mdogo na nikajifungua 2018. Nikaendelea na life, nikaendelea na life ikiwa mzuri. Mwishowe ikiwa Disemba hiyo ya 2018, shosho yake alipass. Shosho yake vile alipass, tukaenda kumzika na tukamaliza hiyo mambo, na shosho yake alikuwa ameniachia nyumba yake ya room mbili. Vile nilifika huko huko Nairobi, nikamwambia juu shosho amenipea nyumba ya room mbili, twende tufagie vitu zote zenye ziko kwa nyumba ya shosho, tukawe hizi zetu, twende huko. Mambo ikikuwa sawa nitarudi Nairobi. Na hakuwa anajua niko na pesa, lakini nilimwambia mimi nimeenda kujenga. Hii maneno ya kuombanga usingizi sitaki.
Hutaki.
Sitaki, na tena hiyo nyumba yenu vile kuko, hizi nyumba za nyasi, Mungu anionekanie tu niache kama nimezifagia. Zimetoka hiyo nyumba ya boma ya aibu, nitoe hiyo aibu. Mungu alinisaidia na nikaenda home. Nikakaa 2018 ikaisha. 2019 kitu mwezi wa pili, kuna mahali nilikuwa naenda duka kwa mzee mwingine.
Na nilikuwa naenda na withdraw pesa hapo. Nikawa nimeenda kwa hiyo duka continuously. Huyo mzee akanipenda sana. Kuna jioni moja nilienda, huyo mzee akaniambia, unajuaje, usi withdraw, pin yangu ya M-Pesa niliblock na sijui vile M-Pesa inaendanga. Mi nikamwambia, nilikuwa na kaujuzi ya M-Pesa. Nikamwambia kukienda hivyo mzee, mtu huwa anapigia administrator simu, anakupea pin. Akaniambia ukweli, nikamwambia mpigie. Akapigiwa, akaniambia nitapiga kesho. Kupiga kesho yake mzee pesa ya pin akarudishiwa na akapata pesa yake. Mi kuenda jioni kununua supper, akaniambia wewe unajua, nimeona unajua kazi ya M-Pesa na sijui naweza kukuajiri.
Guy.
Nikamwambia yeye niajiri juu mimi hata mimi ni mgeni hapa hii area na sijajua area hii vizuri. At least nionange mahali naweza kuja na kaakaa. Haya, mzee akanikubalia juu already alikuwa amejua mwenye amenioa, alikuwa rafiki yake pia. Mi nikafanya kazi kutoka 2019. Mungu akaniinua, Mungu akaniinua. Nikaanza mjengo hiyo 2019.
Aya. Unajenga wapi?
Huko kwa huyo mzee, huyo kwangu sasa. Nikajenga, huu mzee akanishikilia sana. Sementi ikiisha juu hiyo duka ilikuwa kubwa mpaka iko na sementi, chuma, mabati nini. He, Mercy, wacha nijenge, wacha nijengee mtu.
Na ulikuwa unajenga nyumba inatoshanaje?
Nilijenga nyumba ya room tano.
Hai.
So hata si tano, ile ya shosho yao nikashikanisha ingine bedroom yangu, bedroom ya watoto, kitchen, choo na table room. Hiyo ni room yenye niliongezea kwa zile, sasa ongezea zile za shosho yao mbili. Nikajenga mjengo ingine mpaka hata wa leo saa hii hiyo stage inaitangwa stage ya Njeri. Juu nilifagia nyasi yenye ilikuwa huko. Nikaendelea kujenga. Shetani naye ni nani? Na wivu ya huko kwa si hao watu wanakuanga na wivu. Jameni. Wivu yenye iko huko ni wivu kali sana. Sio hata vile ninajenga nimejiintroduce kulisha nguruwe, kuku, mbuzi, nalisha na zinanipea pesa ya haraka na niko kazini bado. Wacha nifanye kazi. Vile ninafanya kazi wivu inaendelea na kuwa mingi sana. Mjengo nikajenga. Unajua mjengo haishangi. Nikipata pesa yangu yote. Nikipata pesa yangu yote.
Unawekelea.
Vile niliona nimejenga na nyumba imekuwa sawa, siku kwanza kuweka tiles, niliweka floor na ceiling si kuweka. Nikaona hii pesa hapana. Mungu si umenibariki na mother-in-law mzuri na kanyumba kake kenye anaishi yaki. Although wamejenga lakini wamefikisha hapa kwa lento. Wameweka mabati, kuwekelea mabati wameweka mawe juu na ndio mathe analalanga. Hapana, nikaona hapana. He, na ile mvua itakuja, huu mama sitaki anyeshewe nikiona. Tena nikaanguka ya mama yake. Nikaanza kuendelesha mahali walifikisha. Nikajengea mama.
Msamaria mwema.
Nikajengea mama yake. Saa hiyo usisahau hata brother yake anajenga, na nilimwambia we fanya bro, fanya hivi, jenga, nikikuja na sementi mbili na kurushia
Moja.
nyumba ikakua, kukakua boma, ile nyasi nilikuwa naomba itoke imetoka. Hakuna mwenye ako na nyasi na hakuna mwenye ako na rumu moja, ni rumu tatu, mimi ndio niko na mingi. Na saa hiyo usisahau niko hivyo, watoto wenye wako huko wote ni mimi nalisha. Asubuhi vikombe zilikuwa zinatandikwa zinapangwa laini vikombe 12. Lunch juu siko lunch sahani 11.
Sahani
Jioni saa ni 12. Na ni mkono hii yangu tu. Kwa nini? Kuna watoto wa brother yake hapo watatu. Kuna wawili. Kuna watoto wa sister yake hapo watatu. Kuna wangu watatu. Kuna kijana nimeajiri wa sister yake juu ya hizi nguruwe na hii kulisha na hii nini. Mathe, huo msichana na mimi tulikuwa 12.
Kai.
Na hawafikirii. Lakini mathe alikuwa ananipenda sana, alikuwa na ile furaha kwa sababu mimi nilimwambia mathe, utaenda kibarua, wacha tukule, mimi sitakuja kupika, hapana. Wewe kazi yako ni ya kulisha hawa watu badala ya niajiri maid. Unaona kazi yangu naenda asubuhi na mapema na kurudi usiku, mkule pamoja. Huu naye msichana wao hawezi ingia jikoni, ako na ile ugonjwa ya kuanguka, so hawezi enda kwa mto, hawezi ingia jikoni. Nikaona sasa hii mambo ya mto mi ili nisiwahi kosa maji juu nyumba iko hadi na choo yangu nimeweka hadi choo, nisiwahi kosa maji ya choo na yangu ya kuoga na ya madhe ya kupika. Nilinunua punda, nikawanunulia punda nikawaekea wapi? Hapo. Huyu kijana ndiye atakuwa anachota maji. Maisha ikakuwa mzuri, tumejengea madhe, tumemaliza.
Kila mtu ako na nyumba mzuri.
Kila mtu ako na nyumba yake. Maisha imekuwa mzuri. Yule mzee akaigiwa na ile brother yake akampigia simu akamwambia, fulani we shidaga Nairobi huko na ni kama bibi yako aliwekwa mkovo kwa soko. Kama aliwekwa kwa soko, utanyang'anywa bibi yako na huyo mwenye amemwajiri sana. Huyu wangu kitu anashikanga ni mambo ya kuambiwa, si yenye amejionea, ni ya kuambiwa.
Hii ni mara ya pili anaambiwa.
Hii ni mara ya pili. Nikatuliza nikasema, si nilikuja kujenga boma eh. Si mimi nikaendelea na kujenga boma Mercy. Nikakula chama mahali.
Wamama na chama.
Wamama na chama 80,000.
We,
Nikafikiria nyumba ile yangu, hii akili yangu ilikuwa inanigongea Kasema nyumba ikiwa na tiles, si ni smart.
nyumba tu.
Hiyo ni 2021 mwezi wa 10. Nikamwambia kuna bwana ya kazini yake alikuwa amepass. Nikamwambia ukikuja mazishi uombe ruhusa kubwa kubwa kidogo, nikutafutie fundi na watu wawili wa mikono, njue unajua kuweka tiles, mweke mkiwa mafundi wangapi? Wawili, kuja uweke tiles, nimeshanunua.
Wawili.
Tiles ikawekwa kwa nyumba na jamaa akarudi Nairobi. Vile alirudi, alirudi mwezi wa 11 2026. Mpaka wa leo jicho ni hii.
Aya.
Mpaka wa leo jicho ni hii. Kukaenda aje? Haya, tiles amemaliza eh. Kuna pesa tulibaki nikatop up twingine. Nikaenda nikachukua ceiling. Katafuta fundi wa ceiling akaniwekea. Kuweka ceiling, aliweka kukiwa Friday, kukiwa alianza Thursday. Friday nilikuwa na safari, nilikuwa naenda Malindi. Huku dhahabu kuna vitu niliwekeza huko. Tushamba tulikuwa Malindi. Nikampigia simu nikamwambia nimepewa safari, nimelipiwa safari ya kwenda Malindi na tushaienda na yeye Malindi 2019. Kule tule tushamba twangu naona kaploti kenye hatukuona.
Yeah.
Nimeambiwa na dhahabu wamenilipia tena tuwe niende ama utaenda.
Muende.
Akaniambia wewe enda. Mimi Mercy nikaenda. Unaona nimeacha fundi wapi?
Ako kwa kazi.
Na mimi nimeenda Malindi.
Malindi.
You know huyo mtu nikiwa Mtito wa Ndei na huku ananipigia simu, unaona unalalanga kwa kitanda hii kwa gari hivi. Si unachukua simu na matorotoro. Kuchukua simu hivi na watu walikuwa basi watu hawanyamasangi. Wewe unajua huyo mtu aliniambia niko kwa ulevi,
Kai.
niko kwa pombe. Nikamuuliza, unasema niko kwa ulevi aje? Wewe wacha kunibeba ujinga yenye unanibeba wewe. Sio kwa nikamuuliza niliingia kwa pombe lini? We, niliingia kwa pombe lini? Mimi nikakata simu, naendelea na safari. Nikaendelea na safari, tukafika huko 5.
Kufika 5 nikampigia simu, nikamwambia hello, tumefika saa hii, tumefika salama. Akaniambia niache kumbeba ujinga, niache kumbeba ufala, anajua kwenye niko na wanaume kwa ulevi.
Anaelewa.
Kajua we jamaa, kamwambia ni sawa tu, vile utasema ni sawa.
Ni sawa.
He, mimi nikanyamaza. Tukaenda tukafanya vile tulifanya, tukaenda kwa shamba. Saa 8 nikaona lazima dhahabu itupeleke beach. Nikaenda nikaambia jamaa, nikaambia mama mwingine, hebu nipige picha hata nikiwa kwa beach nikiogelea. Ni picha twa, ni picha twa, ni picha hivi, ni picha hivi. Kumbe jamaa alikuwa ameshapigia mamake simu anamwambia, madhe ulidanganywa na mama Moya ati ameenda Mombasa na kwa mahali fulani kuna mtu amemuona kwa klabu huko Mkofo tu anakunywa pombe na wanaume. Kajipiga picha. Kajipiga picha. Saturday jioni si tukaingia kwa gari. Na nikanunua coconut mingi sana hapo kwa soko hiyo Maridi. Nikakuja huku, tulifika huku 6 Ruiru. Nikaharakisha sana haraka juu bosi hajui mahali niko. Nikaharakisha sana nikaingia kazi by saa 2. Nilikuwa nishaingia kazi. Si nifanye kazi. Lakini vile nilifika nilipigia madhe simu nikamwambia madhe, nimefika, niko huku kwa soko. Mkihitaji vitu za soko mtanipata masaa ingine huku nishafika. Haya, madhe saa 8 akakuja kawaida venye anakujaga soko, nikamnunulia vitu akaenda nyumbani. Haya, tukiwa hapo jioni nikaambia madhe, madhe, niko na stress sana, hata ukiona nimetoka safari hivyo na nimeingia kazi. Na usisahau nikiwa hapo kazini asubuhi alipigia yule bibi ya kazini yake simu. Kuna bibi ya kazini yake hapo akampigia simu akamwambia, mwenye anamfikishianga maneno. Akamwambia hebu enda uangalie kama huyo mtu ako kwa duka. Si hapo kazini kwa duka yenye nafanyanga. Huyo mumama akakuja akajifanya ni credit anafanya nini? Ananunua. Akakuja nikamuuzia credit, akaniuliza, he, umetoka hape? Nikamwambia hape nimetoka. Kwani nilikuwa naishi milele? Aya, nikaendelea na kazi. Jioni ndio ninakwambia nili home, nikaita madhe, nikamwambia madhe, mimi nimekasirika sana na kijana yako. Mimi sijai kuambia kitu akiwa amenikosea. Hatujai kaa chini hapa tukesi. Lakini amenikosea. Unajua ananiambia nilikuwa kwa ulevi. Hebu ona hizi picha zote. Uniambie huku ni huku, kwani Indian Ocean ilihama ikakuja soko? Tena mimi madhe niliingia kwa pombe lini na ni lazima nikuje huku jioni? Si ninakupatanga hapa. Hulalagi bila kuniona. Nduthi inanitoa kwa kazi inanileta mpaka hapa. Kuna siku umewahi sikia niko mlevi? Kijana yako ananiambia nilikuwa kwa ulevi. Si ndizo hizi picha. Jiangalilie mzuri. Uniambie mahali hapa niko kwa ulevi. Hii niko kwa shamba. Hii niko na officials wa dhahabu. Na hapa hii kwanza hii shamba hii mti anaijua huyu kijana yako anajua hii shamba. Anapajua. Nataka uniambie madhe kukienda hivi kunaendanga aje? Madhe akaniambia wacha nikuambie ukweli, hata mimi alinipigia simu akaniambia ulinidanganya ati umeenda Mombasa na uko Mkofo unakunywa pombe na wanaume. Lakini mimi nikamwambia mwenye anakuambia hizo, mwenye anakuharibia boma aendelee kabisa na kukuharibia. Hivyo ndivyo nilimwambia. Nikamwambia wacha nikwambie madhe, mtanitafuta na mtanikosa. Mi mambo yangu si mtu, si kukesi, mimi sitakagi kushida nikikesi.
Wewe ni mtu wa maendeleo, kesi
Kukesi hapa mi nikamwambia sita kesi, sita kesi alafu kama shamba. Kama ni shamba unaniambia tukae hapa chini tukalie chini, kama ni kipande ya shamba hapo niko ndani, lakini si mapenzi na upendo na nini na nini, sikai chini. Na wacha nikwambie madhe, mtanitafuta mtanikosa.
Madhe akaniambia tulia tulia, tukaenda tukalala. The following day sikulikuwa Monday, asubuhi napigia jamaa simu anakataa kuchukua, nimwambie hebu nitumie balance ya shule, hakupick simu na hakupick simu. Nikachukua balance ilikuwa kwa nyumba, pesa ilikuwa kwa nyumba, nikaenda shule nikalipa. Kurudi ndio niliona huyu jamaa ananiassume aje. Nikachukua simu nikampigia, nikamwambia nilikupigia simu kutoka saa 1, hata huwezi nipigia ujue ni nini nilikuwa nakwambia. Akaniambia siku yenye utaniheshimu na uache kunidharau na uache pombe unipigie simu, ndio nitachukua simu zako. Sasa hapo ndio nilikuja nikajiuliza, he, nilikuwa mlevi kweli eh? Nikachukua zile picha nikamtumia zote, nikamwambia unasema nilikuwa kwa ulevi, nataka uniambie ziwa ilitoka kwenu Indian Ocean ilitoka Mombasa ikakuja huku kwenu soko, huko kwa pombe. Nikamwambia, nikakasirika, nikachukua message nikamwambia, kutoka leo utafuta mke anakuheshimu, mke hakunywagi pombe, na mke mzuri, na mke hajakudharau. Mi nimeenda kwetu nikafunzwe na mama yangu kuheshimu mwanaume ni kumheshimu aje. Na mimi kutoka leo usiwahi nipigia simu. Na wacha nikwambie, nilimblock hapo hapo. Na kutoka wale hatujai ongea na yeye na hatujai onana na yeye. Na mimi nikachukua vitu zangu nikaenda nikarenti kwa soko yao. Na nimekaa sana, nimekaa sana, hakuna mwenye alinifuata aniulize umeenda aje, kumekuwa aje. Nikakaa, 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 nikakaa na ninalea watoto wangu.
Huna shughuli na yeye.
Sina shughuli na yeye, hata sina shughuli na wao. Hakuna kitu nilibeba, mi nilikuja nikanunua vitu zingine zangu. Haya, kukaa last year 2024 mamake alipass. Hapo ndio walikupuka, kuna mwanamke alikuwa huko Mkikuyu na anafaa Akuje.
Akuje.
Anko zake wakikuja kuomboleza, wakakuja hapo kwa kazi yangu kwenye nafanyia kazi, wakaanza kunibembeleza, rudi tuongelelee nini. Nikamwauliza, munirudishe na mazishi? Munirudishe na mazishi?
Kwa matanga.
Kwa matanga ndio mnafaa mnirudishe? Tena ni mimi mnafaa kukuja ama mnafaa kuenda nyumbani kwetu kuambia mamangu? Mlienda kuambia mamangu mahali mtoto wake alienda? Nikawaambia sirudi na sikuji na sikuenda mazishi na sikuenda matanga hata siku hata moja sikuhudhuria. Wakazikana. Kitu niliambia anko yake, nilimwambia nataka ufanye hivi, uambie kijana yako aoe, mimi asinihesabu mahali, aoe, Mimi si bibi yake, aoe.
Mi si bibi yake.
Kumbe jamaa alikasirika juu hakuniona, hakuona watoto wake, mambo haikuwa ijulikane,
Imejulikana.
Imejulikana. Marafiki zangu wa Nairobi walikuja kumleta mazishi wakanikosa, na hakuwahi waambia kwenye nilikuwa, alikuwa nawaambia mama Moya, kazi imekuwa mingi, hakuja ndio hakujangi. Sasa ndio walijua sikuangi kwake, tuliachana 2021 na sasa tuko 2024.
3 years later.
3 years later. Sasa ndio wananikumbuka, nikakataa na nikakataa. Jamaa kitu alifanya, alifanya vituko ingine ilinishangaza. Jamaa alienda, si nimesema aoe. Jamaa alienda akachukua msichana alikuwa maid na ni maid hata saa hii huko anaishi second floor. Na Kwenye ni caretaker.
Kwenye ni caretaker.
Alienda akachukua maid second floor, na huyo maid nilimuacha huko, na si maid msichana, ni maid mumama.
He.
Na huyo mumama 2018 ndiye alikuwa ananifanyia kazi ya nyumba.
Akimaliza kazi kwake yenye ameachiwa juu alikuwa analea katoto kamoja, nilikuwa namwambia uteremke kwangu ufanye hivi hivi uchukue hiyo 200 juu alikuwa ameniambia Mama Moya, huwa unanipea kazi niwe natuma nyumbani nikigoja hii ya head month niwe natumia watoto wananunua at least maembe mahindi wanasiaga. Si mimi nikamhurumia tu, akawa anakuja kazi nikiwa na kibarua namuitia. Kumbe jamaa ni kama walichukuana na huyo. Ndiye alienda akachukua, Ndiye Akaanza kukaa na yeye.
Akachukua. Akaanza kukaa na yeye.
Na akamleta mpaka kwa nyumba. Ile nyumba
Ulijenga mama.
Wakati nilijua nilitumana, nikamtumania rafiki yake nikamwambia, ambia baba watoto, mimi sikatai aoe. Aoe huyo mwanamke, lakini asimjaribu kumuingiza kwa nyumba yangu. Unaona ile kuna mtaro tulipewa, amjengee na hapo chini. Amjengee hapo chini. Hii nyumba, hiyo nyumba ni ya watoto wangu. Asijaribu kuingiza. Na mambo ni tatu. Mambo ni mawili. Atoe mwanamke kwa hiyo nyumba yangu ama nikuje niichome. Alitumana akasema niichome.
Aya. Manga.
Na mimi nikaambia mwenye kutuma nikamwambia, baba Pure, sitakwambia kitu. Kunyamaza inakuanga ansa mzuri sana, inakuanga jibu.
Silence.
Nimenyamaza hivyo tu. Lakini huyo mwanaume atakuja kunikumbuka. Hakuna kitu nitamtendea. Mi si Mkamba kama wao, ati nitamloga, hapana. Lakini Mungu aliye juu anajua jasho langu na anajua mapenzi yangu yenye ilikuwa na hiyo nyumba. Nikijenga nyumba, nia yangu ilikuwa ya kufagia. Na nikamwambia, wacha nikwambie Baba Pure, mimi nikijenga hiyo nyumba, hizo nyumba kwao, nilinenewa na Mungu. Nikaambiwa mimi nitakuwa gogo. Gogo ya kuwavukisha ng'ambo ile, mahali watu wanafaa wakae kama watu wa area hiyo. Niliambiwa wewe ndio utafagia ile shida iko huku. Na mimi nikijenga hivyo, si ati nilikuwa mjinga, nilikuwa natimiza agano yangu na Mungu. Yenye Mungu alininenea akaniambia, ni wewe utafagia ile mashida iko kwa hii boma. Watu unapata nani masi hawaendagi kanisa, unawaongelesha mpaka wakawa watu wa kanisa. Unawabadilishia life, wanakuwa watu wa kupendeka. Hizi nyumba yao ilikuwa ya kuonyeshanwa hivyo, umefagia na mtu amekuja ameingiza mwanamke mwingine. Nikamwambia mimi sitajipigania, nimenyamaza hivyo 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 na nimenyamaza Na nimenyamaza.
Vita yako ni ya Mungu.
Haya. Huu mwaka kitu mwezi wa pili huu 2025, mwezi wa pili, huyo mwanamke sijui ni nini ilimshika. Alitoka duka zote zenye wakikuja na bwana yake wananunuaga, akakuja ile duka niko.
Aya.
Shika hii 200 unipee change. Kumwangalia hivi nikamwambia duka ni mingi, enda na hapo nje utafute duka ingine, umekosea duka. Kumwambia hivyo sijui kama ilikuwa mtego ama ilikuwa ya kunitafuta. Mi hivyo ndivyo nilimwambia. Sikunyamaza. Nikachukua simu, nikapigia bibi ya brother yake mkubwa, bibi ya brother ya watoto mkubwa, nikamwambia uambie huyo fulani, uambie baba watoto akanye mkewe kunikaribia mahali niko. Sijui anakuja kuniumiza nini na boma nilimwachia.
Fitina tu.
Ni fitina ako nayo. Mwambie atanitafuta na atanipata. Sijui alifikishiwa. Mwanamke, wacha nikwambie, ni kama alikasirika juu ile kitendo alikuja kunifanyia. Sikumaliza mwezi, nikaanza kuumwa na miguu huku huku, sijui nikaparalyze miguu, kutembea sitembei.
Ui. After hii incident sasa.
Natafutwa ugonjwa sipatikani, napigwa picha sipatikani. Uchungu ni mwingi mpaka ikawa siwezi jiamsha mahali niko. Mi ni mtu wa kubebwa na sijielewi. Nikipelekwa medical Thika, Ugonjwa hakuna. Umeiona ati level 4 huku Thika hakuna ugonjwa inapatikana. Napigwa mapicha, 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 ugonjwa haipatikani. Napewa, ikafikia mahali mpaka daktari mmoja nikapelekwa kwa gyno. Gyno akafikiria pengine ni kwenda kwa gyno, gyno akaniambia ni nerves. Nikapewa dawa za nerves, sasa nikununua, nilinunua dawa za 12,000. Kukunywa dawa ya masi zinanirarua mwili yote, zinanirarua mpaka miguu, kukunywa na hakuna kupona. Haya, vile nikaona wacha tu nirudi tena kwa daktari. Rudi kwa daktari, nikabadilisha sasa daktari. Nikaenda kwa daktari mwingine akaniambia, hii wachana na hizi dawa za nafsi, si nafsi uko nayo, enda nitakudunga sindano mbili, uko na ugonjwa ya disc, wenda upigwe picha kwa mgongo. Nikapelekwa CT scan, nikapigwa CT scan, nikasema diski zimeachana. Huyo daktari Eh, za mgongo yote.
Za kiuno?
Unaona sasa daktari huyu CT scan imesema diski zimeachana hivi. Huyu daktari kumrudishia picha ananiambia sasa nitakurefer na hii picha uende kwa daktari wa mifupa, medical. Kurudi na hii CT scan, daktari wa huko ananiitisha MRI.
Ai.
Kwenda kupigwa MRI huku Thika hakuna, nikaambiwa iko Kiambu. Nikawekwa kwa gari mpaka Kiambu na ni Friday. Kwenda Kiambu naambiwa hapana, inapigangwa Wednesday na coming Wednesday imebookiwa yote imeisha. Sasa utakuja the another Wednesday. Nikajiuliza, guys, si nitakuwa nimekufa na ile uchungu niko nayo?
Msururo hii.
Nikarudi nyumbani na uchungu zangu. Kurudi nyumbani nikiwa hapo nikaona, Ngai, mimi nitakufa. Mahali nimeelekea kifo ndio hii. Nikaingia kwa simu, nikapigia daktari mmoja nikamuuliza, daktari, ni wapi naweza pigiwa MRI hata kama ni private? Nikaambiwa ebu uliza Central Memorial. Kupiga Central Memorial simu nikaambiwa wanakuanga throughout. Na nikawauliza inaitwa lumbar sijui nini, nitapigwa na pesa ngapi? Akaniambia 16,500. Nikakopa 10,000 nikazishika hivi na mkono, nikapigia babangu nikamwambia, baba, nimepata mahali naweza pigiwa picha na nimeshika 10,000 na mkono, tafuteni 6,500. The following day babangu akazipata. The following day nikapelekwa, nilipelekwa kukiwa Thursday ili Friday nirudishie daktari wa mifupa wa Friday. Huenda daktari akaniambia, wewe hata hauna shida wewe una after kutumia hiyo pesa yote, imagine wewe una shida, unafaa physiotherapy.
Au, we.
Kwenda siku ya physiotherapy,
CT scan, MRI, physiotherapy.
Physiotherapy kuingia, pressure wacha ipande. Nikaambiwa wewe huwezi chomwa, kitu utafanya utakandwa na vitu zingine zinakuanga ni kama matawelo moto moto zinakuanga kwa maji moto. Lakini nikaambiwa hii haikuwa hukuwa ufanyiwe hii, ulikuwa ufanyiwe ile ya kuchomwa na stima, lakini pressure leo iko juu sana na tunajaribu kukushukisha imekataa. Si huo mtu ni kuniua ananiua.
Yes. Mahali pressure hadi kushukisha ni shida.
Ni shida, si ni kukufa mtu anakufa. Vile nilikandwa na hizo mavitu nilisikia at least, lakini vile nilirudi huko uchungu ni ile ile tu. Nikabukiwa therapy, kaambiwa utakuwa unakuja every Friday, every Friday, every Friday. Nikaenda. Sasa si nimefanyiwa Friday, Saturday hii ugonjwa ikipatikana, ingine ilikuwa inajipika usiku. Tena sasa Saturday na Sunday nikasikia na huku private kwangu ni kama kumewekwa vitu hivi nani kukiderwo nũrũigua kitu ni kama umewekwa machupa, ni kama umewekwa mamiti na huku najaribu kuketi hivi mpaka makojo imejifunga, nasikia kuenda haja ndogo, Naenda kuforce makojo kama haja kubwa na inakataa kutoka na inakataa kutoka na inakataa kutoka.
Ui. Kai.
Lakini kuna time nitasikia nimenyongwa zijitoe. Umenielewa?
Unasikia ni kama upumui.
Eh. Nikakaa nikakaa nikakaa, nikaambia bibi ya brother yangu Junior alikuwa ananipeleka, wacha nivumilie hii shida yote mpaka Friday ile ingine niende nikienda therapy niende niulize daktari nini ni nini.
Uangaliwe.
Nikaendelea nikajikaza hiyo wiki. Friday vile ilifika, bibi ya brother yangu akaniambia, alikuwa mjamzito lakini amejifungua, akaniambia wewe, tutapanga laini moja, nikienda kule kwa mat, kule kwa clinic, na wewe uingie kwa gyno kwanza umuelezee shida, ukimaliziwa haraka ndio utaenda kwa physiotherapy. Kwenda kwa gyno tukapanga line. Gyno kuniona kumuelezea, aliniandikia picha tena. Hiyo picha unajua ni ya namba ngapi? Picha ya 10. Ilikuwa ya 11 kupigwa. Nikaenda na sasa hiyo nimeandikiwa picha mbili, ya pelvic na ingine niliingizwa kichuma na huko. Picha vile nilipigwa kurudishia gyno, nilisikia ameita Ngai. We, nilisikia kuisoma tu, nilisikia gyno amesema Ngai we asa. Si we utastuka daktari akisema hivyo. Nikamuuliza Ngai, daktari, kwani ni nini? Kwani ninakufa ama ni ukimwi? Nilimuuliza hivyo, kaniuliza wewe, kwani hujui ukimwi mtu anapimagwa damu? Nikamuuliza ni mimba? Hapana, si mimba daktari. Ah, kwa mimba hapo daktari hapa. Akaniuliza wewe msichana hii uko na nani? Nikamwambia niko na mama yangu na brother yangu hapa nje na bibi ya brother yangu. Mimi nikaanza kusweat. Akaniambia muite, hebu ita mamako. Nikaita mathe, nikamwambia mathe, saa hiyo nimetetemeka, nikamwambia mathe, unaitwa na daktari hapa. Mathe kuingia akaulizwa, ni uko na huyu eh? Aligonjeka lini? Na huyu mtu nilimuona na ni mimi nilimtibu. Nikamwambia nilikuja ukanitibu nikiwa sina nguvu ya kutembea, hata saa hii unaona ninatembea polepole, ukaniambia ni nafsi na ukaniandikia dawa. Sasa nilirudi, unaona vile ninakaa vile saa hiyo nimeraruka huku natoa magozi hivi mpaka miguu. Akaambia daktari, unajuaje? Huu mtu harudi nyumbani. Nataka ufanye hivi, ulipe SHA mwaka moja. Ukilipa SHA mwaka moja, hata kama mtalipa saa ngapi, unipigie simu. Si tukalipa, brother yangu akaharakisha akalipa. Daktari akiwa hapo area, saa hiyo ni saa 11. Haya, brother yangu wakalipa, wakampea nini, wakampea hiyo nini result. Nikatumwa hospitali ingine iko hapa Makongeni inaitwa Thika Sam. Sasa hiyo mamangu ameambiwa huyu ni uterus inatoka na iko karibu kutoka na inatokea side ya chini, so lazima itolewe.
Ai. Chini.
Ako na watoto wangapi?
So hizo vitu unasikia huko ni yenyewe inakuja.
Mi nikapelekwa theater, nikatolewa vitu, nikafanyiwa operation, ikakuwa successful, nikatolewa na nikakuwa sasa, nikakaa huko weekend, nikatoka Tuesday. Lakini bado nikiwa hapo nimetolewa, lakini bado nikiwa hapo kitanda ya hosi, ile shida bado naisikia,
Unasikia hiyo vitu imejaa.
nasikia vitu zimejana huko, hakuna change nimesikia, na sitaki
Kusema.
Nikapelekwa nyumbani kwetu. Sasa tukaenda kukaa na mathe juu ya hii operation nimefanyiwa. Nikakaa na mathe, nikiwa ninamwambia mathe ninasikia kitu, akaniambia ni juu ulifanyiwa nini? Ulifanyiwa operation.
Operation.
Mi nikafanya, nikajua wewe nitavumilia ile uchungu mpaka dawa zenye nilikuwa nimepewa zimeisha na sitaki kuitisha dawa zingine. Haya, mi nikaendelea nikajifanya nimepona ili niweze kurudi kwenye Na hii naishi. Nikajifanya nikakuwa nimepona, nikajifanya nimepona mpaka nikarudi kwenye naishi. Vile nilirudi kukakuwa wasi kabisa, vitu zikaanza kuninyonga na sisemi. Na unajua bradhangu saa hiyo anakaa na huko, simwambii. Vitu zikaanza kuninyonga, mkojo ukajifunga.
Hata ukunywe maji gani,
hata nikunywe maji gani, lakini time nimenyongwa, nikianza kunyongwa mkojo inajitoa saa hiyo. Gai, nikaona nitakufa. Mama fulani Mkamba ndiye alikuja akaniambia, unajuaje? Umerogwa, hii ni kulogwa.
Si normal.
Nikamwambia ai, mimi nitaamini saa hii, nitaamini ni kulogwa.
Juu Umeenda hadi CS.
Akaniambia saa hiyo hata kutembea nimelemewa, kukaa chini nakaa chini hivi, sitaki makalio ishike juu ninasikia vitu zinaniduga zinaniinua hivi. Nikikaa ni kama zinasukumwa zaidi. Nikilala nilikuwa nalala siwezi shikanisha miguu hivi, nilikuwa naenda nalala naweka pillow katikati ya miguu hivi. Ai, nikamwambia vile ninakaa ni kama ni, akaniuliza uko na pesa? Eh, ninaweza kuwa nazo. Akaniambia kesho jitayarishe. Jitayarishe Njeri. Unaona kitu saa 11 nitakuchukua na nduthi. Nikamwambia labda mkuje na huyu mtu wa nduthi mnitoe kwa nyumba juu siwezi, mnishikilie hadi pale kwa gate twende. Huyo mama si alikuja the following day saa 11 asubuhi. Nikawekelewa. Saa hiyo ninajipeleka, hata sikuambia watoto mahali naenda, hata brother yangu hawajui kwenye nimeenda. Huyo mama akanibeba, akanibeba, mimi sijui kwenye napelekwa, sijui kwenye napelekwa, lakini ile uchungu iko ni mingi. Alinipeleka mpaka mahali panaitangwa Darani kwa daktari wao wa kienyeji, si mganga,
Daktari wa kienyeji.
Andũ aya ago mũndũ mũgo ndiye alinipeleka kwake. Vile nilifika kwa geti ya huyo mtu akaanza hiyo kazi, juu kulikuwa na laini kubwa sana. Nilianza kunyongwa, ninanyongwa mpaka ulimi inatoka nje hivi, macho ina hey. Nikanyongwa, nikanyongwa, nikasikia mpaka kufaint. Hawa watu wenye walikuwa mbele yangu walinipea line, nikaingizwa, nikapitishwa line, nikaingia kwa huyo daktari. Huyo daktari ni kama wale wanaonanga mambo kwa kioo. Unaona nimeingizwa. Huyo mama akamwambia daktari, tumekuja. Huyu mama ni mgonjwa, kuna vitu anasikia nini. Daktari akasema atoe nguo na wewe utoke. Juu zile vitu wako nazo zinaweza kukurudia, ni vitu mbaya sana ameweke. Mimi kuna kitu ninaelewa. Kaambiwa toa nguo, nilikuwa nimevalia trouser, nikatoa. Kaniambia jifunge leso, nikafunga. Kaniambia toa nguo ya ndani pia, nikatoa. Nikajiuliza kwani huyu mtu atanilalisha na yeye? Lakini bora Nipone.
Upone.
Nikafanya venye ananiambia, akaniambia hapo chukua hiyo mafuta iko hapo. Mafuta ilikuwa mafuta inanukia mzuri sana. Akaniambia chukua hiyo mafuta jipake kwenye kwote unasikia uchungu kwote kwote kwote. Nikajigusa akaniambia na usijipake mingi, kidogo. Nikajipaka, nikajipanga. Masi hapo kwa hiyo meza ako kama hapo huko, meza iko kama hapa mahali nini, si mahali imejificha juu hii nayo ni mlango tunaingia hivi, yako kama hapo. Hapo kuna hiyo mafuta, kuna jagi ilikuwa jagi kubwa na imetobolewa na huku na huku chini. Jagi imepasuka pasuka, lakini si ati imepasuka yote, imepasuka haiwezi hold maji. Nikasikia ameniambia chukua hiyo jagi uchote, ufanye kama unachota mahali kuna uma hivi. Yes, amekaa kama hapo, akaona ni kama naogopa. Huyo daktari akaamuka akachukua ile jagi kwote kwenye nimejipaka mafuta Na huku kwangu ndio huyo anachota hivi kikitu kinaanguka kikiwa kinalia. Nikaona kikitu kinakaa doli. Akawekelea hapo kwa meza. Akarudisha tena.
Kuchota.
Katoa kikitu kinakaa ihongo ya ng'ombe. Hapa kwa kidonda akafanya hivi. Akatoa kikitu kinakaa hii gogo hii inaenda hii iko na neki ya white. Ikiwa inalia ikatolewa wapi? Ya alikuwa zinakuja zikiwa zinalia, anazifinya, anaziwekelea hapo kwa meza. Vitu life life, si vitu zinaenda. Vitu hata ni vile sikuweza kupiga picha hivi. Nizitoe, nizipige picha hivi. Vitu zilitoka mpaka nikasikia mwili iko released. Basi unaona nikiingizwa kwa hiyo mlango, ni kuingizwa niliingizwa. Unajua ni mimi nilijitoa na miguu yangu.
Kai.
Na nikatembea safari kubwa sana nikitafuta nduthi, tukaenda. Yaani nikitoka hapo nilitoka kama nimepona kabisa. Akaniambia na hazijatoka. Utakuja huku siku 10.
After hii struggle ya mahosi, pesa
After hii, na akaniambia wewe huku ufanyiwe operation. Nikamuuliza daktari, ni nini inaweza kuwa nilifanya? Nikaenda nilipatwa na woga na kustuka. So the following day vile nilirudi ndio nilimuuliza daktari, nimerudi. Akanitoa. Sasa ni vitu zingine zinakaa mamawe hivi kama ni kichwa juu sikuwa nimelala, usingizi sikuwahi pata tangu niligonjeka, usingizi iliisha, nikajipaka mafuta hapa, akachota hizo vitu zinakaa mamawe hivi. Ndio nilirudi ile fahamu. Nikamuuliza daktari, nikuulize swali ye, nani anaweza kuwa amenifanyia hii maneno? Kitu ya kwanza aliniuliza, Wambua ni nani?
Aya. Wambua ni nani?
Nikamwambia alikuwa bwana yangu. Haya, Dorothy ni nani? Nikamwambia ni mwenye alioa. Akaniuliza, we kwa nini unachanga nguo zako za ndani ovyo ovyo? Nikamuuliza, kwa nini unachanga nguo zako za ndani? Suruali yako ya black ilienda wapi? Nikamwambia haya, kama ni hao mi naweza, niko na uhakika tulikosania huku nyumbani, lakini Nairobi kuna nguo zangu ziko huko mpaka za ndani. Akaniambia Dorothy alichukua suruali yako ya ndani akaenda kukufanyia sarakasi hizi zote na hata anataka akuue, bwanako achukue watoto. Anataka akuue, bwanako achukue watoto na boma ikuwe ya Dorothy.
Juu ulikuwa umekataa na hiyo nyumba.
Sasa mimi nikamwambia Ngai, mimi si niliwaachilia. Akaniambia si umefika hapa wataishi lakini hawataishi sana na yeye. Dorothy ni kwa muda tu ako hapo. Huko ni kwako, lakini kitu nitakuomba ufanye, kwanza utoke kwa hiyo area ya kwao. Ujiondoe kwa hiyo area ya kwao uende. Usijui kwenye utatafuta ukae, lakini kwanza
Uondoke.
Ndio nilitafuta vile, hata sikuwa nimepona vizuri. Nilikuja huku kidonda ikiwa na wiki 3 hii ya operation. Vile tu nilimaliza hizo siku, nikamwambia the following day, nilimwambia daktari hata nahama kesho. Nilipigia simu huku nikasema nitafutiwe nyumba. Nilikuja na nikasettle pale. Na kutoka hiyo siku hata Panadol hivi Ndile ndanywa.
Wanywa.
Hapo ndio nilijua kweli kuna uganga.
Walai.
Kuna uganga iko. Na mtu anaweza kukumaliza juu ya vitu zako. Mi niliwaondokea na ndio nilijua unaweza ng'ang'ania vitu zako umalizwe. Lakini vile niliwaondokea, mi niliomba Mungu tu asiwahi kubali tena.
Aki. Juu sasa hii mateso yote
Na kama huyo msichana ni wa kuishi huko ataishi. Lakini siku hizi nasikianga simu zinalia kutoka huko kwao, napigiwa naambiwa, he, mtu wako ni kama mambo imekuwa mbaya, ni Kama hata huyu jamaa hamtaki, amekatalia huko.
Hata haikuhusu.
Nikawaambia mimi kutoka leo msiwahi nipigia kuniambia kuhusu hao watu. Hapana. Na nikablock simu zao kabisa.
Ukipigiwa na new number
Za hiyo boma nilisahau kabisa. Kwa sababu si ni wao walimuwelcome kwa boma. Ni wao walimuwelcome. Sasa saa hii wananipigia wa nini? Mi niliwaachia vitu zangu na mali na nikasema Mungu atanipea. Na atanipea.
So hapa unakaa na watoto?
Niko na watoto wangu hapa wote watatu, niko na wao. Na niwaambiaga mi sitamwambia huyo si baba yenu, ni baba yenu. Lakini kwa saa hii niko na nyinyi. Mtu atamtafuta baadaye. Mtu atamtafuta baadaye. Mtu atatafuta babake baadaye.
Okay. So kwa unaweza mwambia nini mtu anakutazama kulingana na yote ambayo umepitia?
Mi nasema ukiona mtu anakutafuta na hujui nia yenye anakutafuta nayo, jiondoe mapema, msibishane. Kwanza especially hiyo tribe sana. Jiondoe kabisa. Usijipiganie, usijipiganie, utauliwa, utakufa. Watu walijichanganya kabisa. Utauliwa ukijipigania. Na saa hiyo ni haki yako. Na kuachilia nguo ovyo ovyo, especially hizi za ndani, watu waache. Mtu anaweza kukutafuta, ninaonanga saa ingine unapatana na pads huku kwa barabara, mtu anaweza kukutafuta na kitu kama hiyo. Nilisoma nguo ya ndani, wamama bra itakutafuta nayo, utatafutwa na picha, utatafutwa nazo. So mi nasema usijipiganie kwa mambo. Ikitendeka imetendeka, jiondoe. Jiondoe. Mapema ni mapema, juu hujui mtu ako na watu waliingiwa na ushetani kwa life. Mtu asijipiganie. Na ukiona mtu anakutafuta unajiondoa mapema. Kwa sababu mtu wanatafutana na vitu mingi, vitu zingine ni hizi nguo za ndani. Mtu asiachilie nguo zake ovyo ovyo za ndani. Mambo inakuhusu sana, inaguzana na mwili yako. Mtu awache, na watu waliingia kwa uchawi sana. So ujue mwenye uko na yeye na mwenye unaishi na yeye. Usigombane na mtu ovyo ovyo. Hiyo nitasema kwa life vile nimesoma. Na maisha ni kujikakamua. Na ukiachwa, msichana ukiachwa, we lea watoto, sio wewe wa kwanza single mother. Lea watoto, jikakamue kulea watoto. Siku moja watakumbuka ni nani aliwalea. Hata wakirudiana na baba yao, mi nasemanga hata watoto wangu wakirudiana na baba yao, hakuna vile watasahau kitu niliwatendea ama kitu niliwafanyia. Mtu jukumu chukua, usitese watoto. Jukumu chukua, jilelee, jilelee vizuri, kwa sababu kama ningewaacha, si unaona yeye alioa huyo mama sahii angekuwa amewafanyia nini? Sahii angekuwa kama ni mimi ananitafuta kwenye niko mbali na wenye wako karibu nimpee hao watoto, si atawaua kabisa. Mtu ni kujikaza na kujituma na kukaa vizuri na mtu na kukaa ukisoma mtu vile yako. Na ukisikia mtu akitaja, ukinifanya hii mi naweza fanya hivi, naweza kufanyia hivi, naweza jiondoe kwa huyo mtu. Juu hujui kama ni jokes ama ni kitu iko kwa roho yake ama ni kitu amezoea kufanya. Jitoe kabisa.
So saa hii unaendelea vizuri?
Saa hii naendelea vizuri, nalea watoto. Kazi nimeweka ya kibanda na ninajikaza na nisaidiwa, nikilemewa nalilia watu wetu. Kitu ingine, kaa vizuri na watu wenu, ndio watakukumbuka wakati uko na shida. Marafiki na wala ukiwa na marafiki wengi ni poa, lakini watu wenu hawatakuachilia. Mi saa ingine nagomeangwa na life. Naona unaona napigia brother yangu namwambia, "Bro, kumeenda hivi na hivi, hakujakaa mzuri." Naona Nimesaidiwa. Mathe sinakaa siko na hii na hii na hii. Wananisukuma kwa life na maisha inaendelea sana.
Okay. Ungetaka maybe mtu atasikiza story akushike mkono kwa njia yoyote?
Anishike kwanza kazi mzuri kipatikana. Mi ni mzuri sana kwa sales. Hata kama sijaifanya, nimefanya kwa sales miaka 7 duka ya mtu. Kama
Sales hata acha nikwambie, sales hata si masomo.
Si masomo.
Sales ni mdomo, utamu ya maneno yako.
Na vile utamanage duka ya mtu. Mi nimekaa kwa duka ya mtu miaka 7. Hata saa hii alikuwa ananiambia, "Njeri, si urudi tu juu unaona nilitoka juu ya ugonjwa." Tukaachia kijana yake. Niliachia kijana yake duka ikiwa na 400,000. Saa hii hata sukari kuota hakuna. Huyo mzee alikuwa ananipigia simu jana ananiambia, "Njeri, kama umepeleka watoto nyumbani, sikuje nikumwagie mzigo hata kama ni ya 300, tuuzie watu na hii Disemba tuchukue za Disemba, alafu urudi kwenye huko," kwa sababu mi sikuwa mbaya kwake. Nikamwambia saa hii sitaweza na huko sitarudi, wacha kijana asukume, ikiisha hii tutarentisha.
Okay, so unaweza share contact yako uiseme tu just in case kuna mtu ako na kazi or pia ana wish kuona ule daktari, unajua mahitaji ni mingi, so unaweza share namba.
Namba yangu ni 0728 698 692.
Okay.
Hiyo ndio namba ya 0728 698 692.
Rudia.
Huyo daktari anatibu mambo mingi sana, kama ugonjwa ilikulemea, unaenda unakuwa mgonjwa, unaambiwa na daktari rudi nyumbani, atakutibu hiyo maugonjwa, unaambiwangwa rudi nyumbani.
Sawa sawa.
By the way, wakati nilienda huko nilipata askari mmoja anafanya kazi Nairobi. Aliniambia yeye aliletwa akiwa anashikwa hivi kama mtoto. Ameparalyze, kushikwa ile unashikangwa kama viwete wenye wanabebangwa hivi. Sasa vile tulipatana yeye akiwa amekuja mara ya sita akienda na mti moja hivi, akaniambia nikiingia hapa last time nilikuwa nimekuja na miti mbili, saa hii ni mti moja.
Okay.
Sasa alinipigia saa hii ananiambia anajipeleka, kumbe alifanyiwa hivyo na babake mdogo. Yaani hiyo mambo ya kuharibiana haribiana, kama unajua kuna mtu ameharibiwa, ukinitafuta nikupee namba ya huyo mtu unapona.
Unapona.
Anatengeneza kienyeji mzuri na hakuna kitu, 1,700 na si umetumia pesa mingi sana.
Sawa sawa. Shukrani sana na ubarikiwe.
Karibu sana, asanti. Ubarikiwe pia.
Haya.
Haya.